Ama kwa hakika timili imetimilika pasipo na tahayuri. Ile ofa kubwa ndiyo imefika na imekwisha kubaliwa. Kila aliyekuwa Young Africans, uongozi wa Young Africans umeipitisha ofa hii. Haijawahi kutokea kabisa katika historia ya mpira wa Tanzania. Ofa kubwa namna hii, ofa iliyoweza kupitishwa kwa masaa na masaa, kwa discussion na discussion mpaka watu wamekuja kukubaliana. Ofa hii imeizidi hii 2019 na 2020. Yes, hapa hapajazidi kwenye ofa hii. Mbali na hapo, msimu wa 2020-21 ofa hii bado imezidi na imefika mbali zaidi. Tena ofa hii imeendelea kukita, kuvuka na mipaka, kuendelea kutanua anga tofauti tofauti. 22, 23 bado haijafika kwenye ukubwa wa ofa hii. Njoo nikuoneshe mwananchi, 2023 na 24 pamoja na mazao yake yote haijafika bado ukubwa wa ofa kubwa kama hii. Mbali na hapo, 2024, 25 bado pia haijafika ukubwa wa ofa hii. Hii ndiyo ofa bora na hii ndiyo ofa ambayo imefanya uongozi wa Young Africans uweze kutik kwenye kila kitu. Yes, mwananchi, njoo utazame namna ambavyo maandalizi ya kukamilisha ofa hii ambayo wewe utakuwa miongoni mwa mashuhuda na mashahidi wa kuweza kutazama kile ambacho kitajiri. Ukumbi tayari umekwisha andaliwa, wanahabari tayari wamekwisha fika. Kilichobaki ni wewe kuwa shuhuda wa kutazama ukamilifu na utimilifu wa ofa hii. Yes, na hii ndiyo stage ya kuweza kukamilisha kila kitu ambacho kinakwenda kumaliza ofa hii. The long wait is really over. Na kama the long wait is over, kilichobaki ni mimi na wewe kushuhudia, kukaa karibu na peji za Yanga ili kutazama ofa hii inakwenda kukamilika vipi. Ofa imekubaliwa.